Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki, utabaki.
Aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake, makosa yake. Iwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Iwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Mimi ni mdudu wala si mtu kabisa, nimepungua na kudharauliwa na kila.
Basi wanakwaya, niombe tumuongoze baba kwenda ndani. Tunaweza tukawa wote au wachache kulingana na eneo lenyewe litakavyoturuhusu. Karibuni wanakwaya, twende kuanza ibada yetu ndani.
Iwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Iwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Aliyesamehewa, aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake, makosa yake.
Asante. Tosha.
Basi ndugu zangu, tuanze ibada yetu ya kumsindikiza mpendwa wetu, baba yetu, babu yetu, ndugu yetu, jamaa yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Basi ndugu zangu, Bwana awajalie raha ya milele na nuru ya milele iwaangazie. E Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Simon aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Nani angesimama? Nani angesimama? Ni nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Ni nani angesimama mbele yako?
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani ya kwamba mwana alikufa na kufufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Simon aliyelala katika Kristo apate furaha ya milele kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Severino Mgizi na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Simon Lucas Mtamu uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Basi ndugu zangu, kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, tunathubutu kusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe watukosekea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata.
Basi ndugu zangu, tuendelee kuomba amani katika roho zetu, amani katika familia zetu, amani katika nchi yetu na ulimwengu mzima, tukisali: Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Na amani ya Bwana iwe daima nanyi. Basi ndugu zangu, kwa upendo mkuu tutakiane amani ya Kristo.
Bwana Kondoo wa Mungu uondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Dhambi za ulimwengu, utupe amani, utupe amani.
Ndugu zangu, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri ya wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Ni wakati sasa wa kupokea mwili na damu ya Kristo, wale wa Kristo ambao tulinyosha mkono wa Katoliki na tumejiandaa, karibuni kwa ajili ya kupokea mwili na damu ya Kristo mahali hapa.
Karibu na kukaribisha,
Karibuni wale tulionyosha mkono kwa ajili ya kupokea mwili na damu ya Kristo.
Kimbilio langu ni wewe, nimekuja unilishe mwili wako na damu yako, nipate uzima milele. Nikiwa na kiu ni wewe. Bwana ndiye mchungaji, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na Nani angesimama? Ni nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Ni nani angesimama mbele yako? Bwana, toka vilindini nimekulilia, E Bwana, sauti yangu usikie, masikio yako yasikie dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Ni nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Ni nani angesimama mbele yako? Mateso yako ewe Yesu.
Salini ndugu zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na kanisa.
E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Simon, na kwa kuwa hakutia shaka ya kwamba mwanao ndiye Mwokozi na mwema, na kusihi umjalie ili umfikishe na kumwona yeye aliye hakimu, aliye mwenye huruma na mwenye upendo, anayeishi na kutawala nawe milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake msalabani ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu, Mungu wa majeshi.
Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako.
Tukishamaliza kusomea wasifu wa marehemu, tutaendelea na ratiba yetu au utaratibu kama kawaida.
Hosana.
Karibu sana kwa ajili ya kusoma wasifu wa marehemu.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Ufuatao ni wasifu mfupi wa marehemu mzee wetu Mwalimu Simon Lucas Mtamu, leo tarehe 17 mwezi wa Disemba 2024. Kuzaliwa kwake. Marehemu alizaliwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 1957 katika kijiji cha Mbinyange, kata ya Ngara mjini, na kwa hali hiyo amefariki akiwa na umri wa miaka 67. Elimu. Marehemu alisoma elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Nyamiaga mnamo mwaka 1966 hadi 1973. Mnamo mwaka 1977 mpaka 1980 marehemu alijiunga na kuhitimu mafunzo ya ualimu.
Mwendo mnamkumbuka, daraja la 3C katika chuo cha ualimu.
Alikuwa ni mwanamichezo na katibu wa klabu ya Simba, ndio maana tunaona klabu yao wameweza kumkumbuka kwa hali hiyo, tawi la Ngara, na alikuwa pia ni mwenyekiti wa shina, alichukua nafasi hizo, alikuwa ni balozi kwa muda mrefu. Ndoa. Marehemu alioa na kufunga ndoa takatifu na Bi Astelia Remejeri, na walifanikiwa kupata watoto watano, watatu wa kike na wawili wa kiume, na wote wako hai. Marehemu ameacha mjane mmoja na watoto watano, wajukuu 14 na kitukuu kimoja. Marehemu atakumbukwa kwa ucheshi wake, busara, hekima zake, upendo na mshikamano katika jamii yake na familia yake. Amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda.
Tumsifu Yesu Kristo. Familia tunaenda kuwatia moyo, poleni sana. Yote ni mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna namna ya kumsema mzee wetu, mwalimu wetu, amepiga vita vilivyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ratiba inayofuata, ndugu zangu waombolezaji, ni wakati wa kuelekea malaloni. Tunaaga. Niombe basi wale ambao watuletee kikapu hapa, utapita unatoa salamu za lambilambi kwenye kikapu, tunaelekea malaloni kule. Niombe kikapu kiletwe. Wale ambao sasa wameandaliwa kwa ajili ya kufungua mwili niwakaribishe ili waje watufungulie tuweze kupita tukimwaga baba yetu, ndugu yetu, jamaa yetu, wengine mwalimu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wengi tunajifunza vingi kwake.
Kwa namna alivyokuwa mcheshi na mhamasishaji wa maendeleo ndani ya wilaya. Wanasimba mnamfahamu vizuri, alikuwa ni mwanasimba mzuri sana. Lakini hata sisi wasanii kama ma MC na washereheshaji tunamkumbuka sana, tulikuwa naye akiwa kama kiongozi wetu akituelekeza. Na wengine na ndugu na jamaa na jamii yote alivyokuwa naishi, hakuna sehemu alipita asiache alama iliyo njema. Basi tuombe atufungulie hapa ili wapite, tuna aga tunatoa salamu kwa rambirambi yetu. Karibuni sana. Tunamwaga ndugu yetu, karibuni sana. Karibu DJ.
Navumilia, vumilia, kwani ipo siku yatakwisha. Mimi
Familia itakuwa ya mwisho jamani, twende
mimi navumilia tu, mimi navumilia, vumilia, kwani haya yote yana mwisho.
tukomboe muda, tukomboe wakati.
Mimi navumilia tu, mimi navumilia tu, mimi navumilia, vumilia, kwani ipo siku yatakwisha. Ewe Mama Maria, naomba uniombee kwa Yesu mwana ili aje niokoe.
Naomba haraka jamani, tufanye hali ya hewa sio nzuri
Roho Mtakatifu, Mungu nipe ujasiri, hekima na pia nguvu, elimu pia uchaji. Navumilia tu, mimi navumilia, Bwana nateseka, navumilia tu, mimi navumilia
Naomba tupite haraka haraka, tupite haraka haraka, tupite haraka haraka. Wale wanaoaga, wale wanaoaga, wale wanaoaga, tafadhali tupite haraka haraka. Naomba tuingilie haraka haraka, maana hali ya hewa inaweza ikabadilika haraka haraka. Tafadhali naomba tupite, hata kama umekaa, hata kama umesimama, tafadhali upite. Lakini mazingira yale ni sehemu ndogo. Tafadhali unapoaga urudi huku, urudi huku, wabaki familia baadhi na wale watakaoendelea na shughuli ya kuendelea na mazishi. Tafadhali naomba tupite, wale wanaoaga jamani, naomba tupite.
jamani, tuage, karibu tufanye haraka maana muda sio.
Niwakumbushe watu wote thamani yenu duniani. Mwenyezi ameniumba kaniweka kati yenu, niwakumbushe watu wote thamani yenu duniani. Acheni moyo,
Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa, yeye aliyewaumba.
kwani aijua kazi yao. Acheni, acheni kufa moyo, acheni
Acheni kukata tamaa.
kwani yeye aliyewaumba
Hapa kama bado hamjaaga basi niwasimamishe tukaage upande huo. Tayari, asante. Upande wa huku juu, karibuni kwa ajili ya kuaga, karibu sana. Wanakwaya twende. Upande huu hapa tukaage.
Familia yake.
Msogee, msogee, msogee tupate nafasi. Mwape na nafasi wanakwaya.
Nafikiri kama ni kaburi.
Magharibi huko ni hivyo hivyo.
Na umweke malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake tutauzika humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni, pamoja na utakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe Mungu kwa unyenyekevu, Baba mwenye rehema, kwa ajili ya ndugu zetu na ndugu zetu waliofariki dunia. Wote tuitikie, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote waliohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu Bwana Simon. E Bwana, watulize wote waliofiwa, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao bado tu safarini hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba.
Twakuomba utusikie. E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wake mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufike katika furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ashuke kwanza mmoja kama aweke mkeka, alafu watu wapeleke. Basi waongezeke wengine wanne. Mbona hamtaki kuongezeka jamani? Hawa ndio watapokea ile jeneza. Mnajitosheleza?
Mwingine
Aingie mtu mwingine.
mwingine.
Jamani, mbona tupo wenye nguvu, mbona hatuwezi kwenda?
Waingie watano, waingie watano humu.
Wenyewe mpige magoti ili kuwakabidhi.
Aliyeshika kuna balance.
Hii pole. Haya,
Wawili wabaki, wawili wabaki.
ipo katikati kweli, wekeni katikati.
Ona, ngoja kwanza waliweke kati.
Weka katikati vizuri.
Iweke kati.
Tena huko kwako huko. Wabaki wawili. Kule. Sogeza kidogo.
Hapo hapo basi. Natosha. Tosha. Abaki mwape
Wawili wa
wawili
Yuko wapi watatu? Haya bwana, na hayo mmeyajua.
Namwacha mmoja.
Tupo.
Mwanafamilia.
Yuko sahihi.
Mungu Mwenyezi, umependa kumwita ndugu yetu huyu Toka katika uzima huu tunauweka mwili wake udongoni, arudi alikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika imani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Igira nyuma gatoroke.
Katika maji ulibatizwa, Mungu aikamilishe ndani yako yale yote aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Punguza, punguza. Unashati.
Nuko yase gutora ibivu.
Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Tuombe.
Tuitieni wanafamilia.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima ya kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu yetu Samueli, uandikwe ishara ya Kristo mkombozi wetu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tukae na amani na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Basi shughuli ya ibada imemalizikia hapa. Niombe basi wale MC ambao tayari wako tayari na majukumu mengine yanayoendelea tuweze kuendelea na majukumu mahali hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Ratiba inayofuata ni ya kuweka mashada. Niombe mwenye mashada awe karibu, tumlete mama mjane. Mama mjane aje atuwekee shada. Watoto wa kiume wa marehemu wakijiandaa, tumlete mama.
Mimi bado niko kwenye swala la mashada.
Watoto wa kiume
Na sasa mtusubiri tutoke huku chini.
wape shada watoto wa kiume wamekuja. Watoto wa kike.
Watoto wa kike,
Au hapa wanakuja. Piteni huko, mnaweza mkaeka hata
Wa huko mpe huko huko na huko wapi?
ndugu zake wa kiume, ndugu zake wa kiume na ndugu zake wa kike wajiandae.
Shika shada moja muweke.
Ndugu zake wa kiume wakiongozwa na Herman Tuombe. Pita hivi. Jamani, watu tusogee, tuwapishe wanaoweka mashada, tusogee nyuma. Watoto wa kike, ndugu zake wa kike,
Numvishemengara hobo becha.
ndugu zake wa kike
mnaweza mkatoa njia hii hapa ili mama apite hii hapa njia.
wakwe.
Njia hii hapa.
Mpe huyo sema mama aweke. Ndugu zake wa kike hao.
Nendeni kule sasa bibi.
Dada zake jamani, muweke mashada. Chukua ni moja mshare, sio kila mmoja anapata. Pita huku wewe.
Jamaa mzunguke na huku, mbona huko ndiko mnabana sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nimruhusu viongozi wa dini watuwekee shada, alafu tumruhusu Faza anataka aondoke na dharura ya haraka.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.